Semekana wimbo wako wa Debe Tupu umemponda msanii wa hapa Bongo. Hem, tufafanulie hii, kwa nini mpaka watu wafikirie hivi? Kwa nini wasiseme labda umemdedicatea wife? Kwa nini waseme umemponda msanii wa Bongo?
Ya, mimi huwa idea zangu zinakuwa tofauti sana. Na kila mtu akisikiliza unahisi kama nimemlenga yule. Unajua na nyimbo ambazo ziko real, ziko hivi. Ndio maana nilivyotoa Mama Kijacho. Mama Kijacho wote wanaimba ni wanahisi ni mwaimba wao. Kumbe mimi nataka tunaimba sasa sijafikiria huko. Yaani mimi nimechukua tu sifa za Mama Kijacho nimeziimba. Kwa hiyo yule Mama Kijacho anahisi kama tu akaniimba mimi bwana. Ndio nyimbo ambazo ziko real. Kwa hiyo Debe Tupu nimemuimba mtu ambaye anavaa ngozi hii kumbe hayuko hivyo. Na hiyo ukisema nimemsema msanii, unaweza kutoka msanii na sifa hizo pia, na hapa kazini pia kuna watu wako hivyo, kwa sababu hiyo sifa ya binadamu ambayo mitaani wapo, kazini wapo, wasanii wapo, bongo movie wapo. Kwa hiyo siwezi kuimba kitu ambacho kinamhusu mtu mmoja tu. Kiukweli mimi nikiimba kitu kwamba nishafanya research kwamba kinagusa watu wengi. Uwezo kuniambia tu bana Tunda imba mimi nimeumia mguu. Siwezi kukuimbia mimi umeumia mguu tu. Kwamba fulani kaumia mguu tu mpaka mwisho siwezi kuimbia kwa sababu umeumia peke yako. Kwa naimba nyimbo ambayo ina impact kubwa kwenye jamii. Madebe matupu wako wengi street huko, kuna mtu anajitangaza yeye yuko hivi kumbe hayuko hivi, kuna mtu mwingine analazimisha kuonekana yuko hivi kumbe hayuko hivyo. Na ndio dunia sasa hivi ilivyo. Kwa hiyo nimezungumza reality ambayo zipo, yani tunazunguka around sisi. Manzese wapo, Mburahati wapo, Dodoma wapo, Shinyanga wapo, Tip Top wapo, East Africa wapo.
Tip Top wapi, Wasafi wapi? Tunaipata lini video ya Debe Tupu?
Ya hapa namsikilizia mwanangu tu Anskana. Ya kwa sababu tusha shoot na swala kwa edit siwezi kumpeleka peleka mbio. Kwa lazima relax kidogo.
Neno moja kwa mashabiki zako, timu fulani wenzio. Maana tunakujua wewe timu fulani tu.
Ya kitu kikubwa nasema big up sana kwa wanangu TRP, TOP, Tip Top Connection, wanangu wa Manzese kwamba sisi hapa ni tupo, au sio bwana? Wanasema tumekufa, wamekufa wao. Sisi tupo Tip Top Connection, lakini ngoma tu ndo hazijatoka. Lakini ngoma zitatoka soon, nafikiri mwaka umeisha, tumejifunza mengi, tumejifunza mengi kwa sababu unajua mtu unapitia kipindi kigumu unajifunza vitu vingi sana. Tumejifunza vingi. Kwa hiyo nafikiri 2017 inshallah tufike salama. Nafikiri mimi kama ngoma ya Tip Top haijatoka, kwa sababu ninazo mimi kwenye laptop yangu, nitazitoa mwenyewe nazivujisha tu. Kwa sababu naona nikisubiri utaratibu ufuate mkondo hauendi. Kwa hiyo mimi sasa hivi ikifika 2017 ikifika ngoma hazijatoka, mimi nalipeleka mwenyewe. East Africa nakujua, radio nazijua, nazipeleka mwenyewe. Ni hiyo tu.